Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya usiku inayokuja kwako usiku wa leo, na mimi mchungaji Myamba, Pastor Myamba. Na kabla ya kwenda kuomba, nataka tujikumbushe maandiko katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 na kuanzia ule mstari wa 25. Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama moja wapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni, yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbukie basi mkisema, tuvae nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Haya ni maandiko ambayo nataka kila mmoja yatafakari usiku wa leo, halafu tunaenda tukaombe. Unaona, Mungu anaeleza ya kwamba anahusika na maisha yetu kwa 100%, lakini kuna kona anaelezea, alafu anasema enyi wa imani haba, kwamba tumeshindwa kuyaamini yale ambayo Mungu anasumbuka nasi. Halafu anaeleza na kuambia kwamba je, tusiyasumbukie maisha yetu kwamba tule nini ama tuvae nini ama tunywe nini. Halafu anafananisha na jinsi ambavyo Mungu anaweza kuwalisha ama kuvikuza vitu ambavyo si bora kuliko sisi, na anaweza kuvifanya vikaonekana bora na wakati havijishughulishi na jambo lolote. Je, sio sisi bora zaidi tukafanyiwa makubwa kuliko wale ndege wa angani wanaokula na hawapandi wala hawalimi? Je, si zaidi sana sisi tutavikwa vizuri kuliko yale maua ya kondeni? Halafu anaelezea sasa, anasema hivi, msijisumbue sana kwa vitu ambavyo mnavihangaikia wakati huu, kwa sababu hata mataifa wanavihangaikia hivyo. Kwa lugha nyingine ni kwamba mataifa anavyokaa anaumiza kichwa hivi, kesho nitamkaja, anapanga ramani zake, anapanga timetable yake, anapanga hadi mahali gani nitadanganya, mahali gani nitasema uongo, alafu atanielewa tu, alafu akinielewa nikitoka hapa nikienda pale atafanya hivi, alafu lazima atanipa hela, nikitoka hapa nikienda hapa atafanya. Ni mahesabu hayo ambayo wa mataifa huyapanga kila siku. Anajua naenda leo, naenda kupiga dili fulani, lazima kuna kitu fulani nitafanya hivi, nikidanganya hivi, nikiingia hivi, akijichanganya tu nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki ili niweze kupata hiki, na nikipokea nitafanya hiki, nitanunua hiki, nitafanya hiki. Ni mambo ambayo mataifa wanashughulika nayo, ndio maisha yao. Lakini Mungu anaeleza, anasema nyinyi si mataifa, nyinyi mmeniamini mimi. Anasema msisumbuke na hivyo vyote ambavyo mataifa wanasumbuka navyo. Wanaangalia wavae nini, wale nini, wanywe nini, na ndio maana wanaumiza kichwa wafanye nini. Lakini anasema sisi Mungu mwenyewe anajua uhitaji wetu. Yaani wewe hapo unahitaji gari, Mungu anajua. Wewe unahitaji nyumba nzuri, Mungu anajua. Unahitaji kukodi, Mungu anajua. Anajua unahitaji kazi, Mungu anajua. Anajua unahitaji mume ama mke mwema, Mungu anajua. Anajua unahitaji furaha, amani kwenye ndoa yako, Mungu anajua.
Lakini Mungu hataki tuyasumbukie hayo. Ni ukweli kila mmoja anahitaji fedha ili mambo mengine yaendelee, lakini Mungu hataki tuyasumbukie hayo. Mungu anataka tuutafute ufalme wake kwanza na haki yake. Alafu hayo ambayo tunayawaza kwamba tutayapataje, Mungu atayaleta kwetu kama ziada. Sasa nataka niseme kitu kimoja tu, tofauti ya kuumiza kichwa na tofauti ya vitu kuja kama ziada. Nilikuwa nawafundisha wafanyabiashara, nilikuwa na semina ya wafanyabiashara. Halafu nikaambia hatutakiwi kufanya biashara kama mataifa wanavyofanya. Nikawa na pia na semina na wafanyakazi pia. Nikawa nawaambia ya kwamba hatutakiwi kufanya kazi kama mataifa wanavyofanya. Kwa sababu gani? Mataifa wanaumiza kichwa wafanyaje, lakini sisi tuna ufahamu wa neno la Mungu kwamba milango isipofunguliwa, Mungu asiporuhusu baraka zitujilie, fanya ufanyavyo siku nzima utatoka mikono mitupu. Lakini Mungu akiziruhusu baraka, akiziamuru baraka zikujilie, hutafanya kazi nyingi, kazi kidogo, fedha nyingi, matunda mengi. Lakini mtu ambaye anajihangaisha mwenyewe, anatoka jasho jingi, anadanganya na kusema uongo, yupo radhi hata amsingizie mtu imradi apate fedha. Kwa hiyo fedha ya mtu wa mataifa ni tofauti na fedha zetu. Sisi milango ikisha kuwa wazi tu, anasema nimeacha milango iliyo wazi mbele yenu, wala hapana awezaye kufunga. Milango ikishaacha wazi kwetu, unajikuta tu mambo unagusa tu, unagusa tu. Na saizi naenda kuomba upako wa kugusa tu. Kuna vitu utakuwa unavigusa tu vinafumuka, unavigusa tu vinafumuka. Kwa sababu gani? Tunautafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa hiyo asubuhi unapoamka, ndio maana nasisitiza sana watu kusikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana. Hata kama kwa bahati mbaya imekuja kwa kuchelewa, isikilize vizuri tu, kwa sababu asubuhi unapoanza na Bwana, unaanza na Mungu, unautafuta ufalme wake na haki yake. Halafu mengine yote atakayoendelea baada ya ibada ni mazidishio tu, unazidishiwa. Sasa nataka niombe leo, nataka ubadilishe ufahamu wako. Yamkini wewe muda wote ulikuwa una hivi, nitafanya nini hivi, kodi ile nitafanyaje hivi, nitapataje hela? Yaani unakuta una mawazo mengi, kumbe unachotakiwa ni kukaa vizuri na Mungu na kusikiliza maelekezo ya Mungu. Unamsikiliza mtumishi wa Mungu, unafuata maelekezo, ni kuutafuta ufalme wa Mungu. Halafu mengine yote unayoyatamani yatakuja kwako kama ziada. Anaposema kama ziada, usifikirie kwamba yatakuwa hayana utoshelevu. Yatakuja kwako kwa wingi ule ambao hata hukuwahi kuufikiria, lakini yanakuja kwa complementary, yanakuja kama ziada ya yale mambo makubwa ya kuutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Kabla hujataka kuanza kujenga nyumba yako, tamani kujenga nyumba ya Bwana kwanza. Kabla hujataka kufanya kitu chako, tamani kufanya kitu kwa Bwana kwanza. Kabla hujataka kufanya kitu kizuri kwako, hebu fanya kitu kizuri kwa Bwana. Hapo ndipo unautafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Halafu mengine utaona tunavyozidishiwa, utaona tunavyozidishiwa. Na hii mimi nilishafanyia practice kabisa, ni practical nimeifanya kabisa, ni elimu ya vitendo kabisa, kwamba natamani kujenga nyumba yangu, lakini najenga kwanza nyumba ya Bwana, halafu Mungu ananijengea nyumba yangu. Ilishatokea hiyo. Mtu mpaka unajiuliza, sasa wewe ukiwa na ndugu ambao hawamjui Mungu utapata nao shida. Ni bora hata usiwashirikishe vitu vingine, kwa sababu ndugu zako watasema hivi, huyu mtu huyu amelogwa. Kwa nini anajenga nyumba ya Mungu wakati yeye amepangisha? Mtu huyu anaweza asikuelewe vizuri kwa sababu hajaelewa maandiko na hajapata neema, macho yake hayajafunguliwa, yupo gizani, anatembea kwenye giza nene. Kwa sababu maandiko yanataka uanze na Mungu, alafu wewe Mungu atakuzidishia. Sasa angalia, muulize ambaye amekomaa kuijenga nyumba yake mpaka leo imeishia kwenye lenta. Lakini wewe uliyekuwa unapanga na upo kwenye kupanga, umeijenga nyumba ya Bwana, Bwana anageuza majeshi yake, anaijenga nyumba yako. Hapo unajikuta ndani ya muda mfupi nyumba yako imeisha. Kwa sababu gani? Ulianza kuanza na Bwana. Na ndio maana nasisitiza sana wapendwa, hizi ibada kwa sababu zina nguvu ya Mungu sana, ni vita hata kuzisikiliza. Kwa usikubali tu ukawa mtu wa kupelekeshwa na ile hisia yako kusema ah, nimechoka, nimechoka. Hapana, hakikisha unazisikiliza hizi ibada ili utafute ufalme wa Mungu, halafu mengine utaona yamezidishiwa. Usiangalie utavaa nini. Na yamkini ni miongoni mwa watu waliokuwa wanajiuliza, hivi nitavaaje? Hivi kwa kweli mwezi huu nitataka kununua hivi, itakuwaje?
Tafuta ufalme wa Mungu, alafu yote yatakuja kwako kama ziada. Ni matumaini ya kwamba Mungu amesema na wewe kwenye ibada hii kwa neno hili fupi kabisa. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya chakula cha usiku ambacho umetupa, Mungu aliye hai. Tunaomba Roho wa Bwana, mafuta yako ya kutufanikisha tuweze kutafuta ufalme wako kwanza na haki yako, halafu yote tunayoyatamani yakawe ni ziada. Tutafute ufalme wako na haki yako ili afya zetu ziwe kama ziada. Tutafute ufalme wako na haki yako ili fedha ziwe ni ziada kwetu sisi, zitakuja kama ziada. Hatutaumiza kichwa, hatutapanga ramani za ubadhilifu kupata fedha, wala hatutahangaika kudanganya ili tupate fedha, kwa maana fedha zitatujilia malangoni kwetu, fedha zitatujilia. Mungu utainua watu na kabila za watu kuleta fedha ndani yetu kama ziada, kuleta afya ndani yetu kama ziada, kuleta amani katika ndoa zetu na maisha yetu kama ziada. Vyote tunavyovitamani vitakuja kama ziada kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka baraka sasa, neema sasa kwa anayenisikia, kibali kwa anayenisikia. Mungu, katika jina la Yesu ukaviachilie vyote kama ziada ndani ya maisha ya ndugu anayenisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatiisha na kuyasambaratisha magonjwa yote ndani yako, ninayang'oa na kuyaseta kuzimu kwa jina la Yesu. Ninaita afya, ninang'oa hali ya kukosa amani katika ndoa na mahusiano, ninaleta amani, furaha na kicheko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru roho chafu inayomwendesha mume wako imtoke sasa kwa jina la Yesu. Roho chafu inayomwendesha mke wako imtoke kwa jina la Yesu. Upate amani isiyo ya kawaida katika ndoa yako na mahusiano katika jina la Yesu. Ninaiamsha biashara yako mahali ilipolala inazaa mapoza, ninaiamuru kuanzia leo ikazae na kukuongezekea kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sawa sana neno lako, zaeni mkaongezeke. Nami natamka ongezeko katika biashara yako, natamka kibali katika kazi mahali ulipoajiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ukapate neema machoni kwa mme wako na mke wako, akakuone wewe ni bora kuliko mwingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Ulikuwa unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0686953030 ama 0713842123 ama 0744982517. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Tukutane asubuhi kesho. Amen.